Kwa kukutana tena katika wakati huu wa dhuhuri katika darsa tunayozungumza Surat Al-A'raf, na leo tumefika aya ya 4 katika Surat Al-A'raf, kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala: wa kam min qaryatin ahlaknaha fajaaha ba'suna bayatan aw hum qailun. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotueleza na kutuamuru kwamba tuifuate Qur'an, yani tujue tuiheshimu kitabu alichokiteremsha na tuyafuate maagizo yaliyomo ndani na tusifuate fikra za mwingine. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka kutuonyesha kwamba agizo hili tulichukulie kwa umuhimu sana, sheria zake tuzishike kwa mikono miwili kama alivyomwagizia Allah nabiyan min al-anbiya. Sayyidina Yahya aliambiwa na Allah, ya Yahya khudh al-kitaba biquwa. Kwa hivyo sheria za Mwenyezi Mungu hazitaki maskhara, taikana tufuate dini sawa sawa, tufuate sheria zake, tuhukumu na sheria hiyo ndani ya maisha yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aya iliyofuata ya 4 anatuambia wa kam min qaryatin ahlaknaha fajaahum ba'suna bayatan aw hum qailun. Mwenyezi Mungu anasema ni mara ngapi au ni vijiji vingapi tulivyoangamiza. Lugha hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameileta hapa ala sabili takhwif wal indhar biman sabaquhum, anatueleza kwa njia ya kutukanya na kutuhofisha, kutuambia ikiwa mutadharau amri hii yangu, basi hamwanzi nyinyi, walitangulia wenzenu nyuma, walipuuza amri zetu, walikataa kufuata dini, wakakanusha walokuja nayo mitume wetu, kilichowapata ni adhabu. Fajaahum ba'suna bayatan au hum qailun, tuliwaadhibu wakati tuliopanga sisi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa anataka kutukanya kwamba ikiwa agizo hili mtalipuza, hamtafuata sheria zetu, hamtaiheshimu Qur'an, hamtajali yale ambayo tumewakataza msiyafanye, basi mujue yatakayowafika ni kama yaliyowapata wenzenu. Sunnatullahi allati la takhtalif fi ayi zamanin au makanin. Na hayo ndio maamuzi ya Mwenyezi Mungu wakati wowote. Mwanadamu akifuata sheria za Allah, akiheshimu maagizo ya Allah, Mwenyezi Mungu anampa radhi zake na baraka katika maisha yake. Atakaye kwenda kinyume na kukhalifu na kupuuza, Mwenyezi Mungu anamchukulia hatua. Kwa hivyo aya leo Allah anasema wakam min qaryatin ahlaknaha. Neno kam limekuja mara nyingi ndani ya Qur'an, na kalima kam taati fi lughati ala nawain, ili neno linakuja mara mbili katika lugha. Taati istifhamiyatan wa qad taati takthiriyatan au khabariya. Kam inaweza kuja kwa maana ya kutaka kujua idadi. Mathalan katika lugha ukimuuliza mwenzako kam kitaban qara'ta, wataka kujua alisoma vitabu vingapi. Kam kitaban qara'at. Lakini wakati mwingine kam inakuja kwamba lile jambo limefanyika kiasi kwamba haijulikani hisabu, idadi yake haijulikani. Yani Mwenyezi Mungu anavyokusudia anasema wa kam min qaryatin ahlaknaha, maana yake ahlakna kathiran min alqura adh-dhalima, sisi tuliangamiza miji mingi waliokuwa wakituasi, mingi.
Hatuwatajii hata idadi yake. Ahlakna kathiran min alqura. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anasema wa kam min qarya, ni miji mingapi? Haijulikani hisabu, yani idadi yake. Ni jambo limefanyika sana. Kwa hivyo ni maana Mwenyezi Mungu habembelezi yoyote anayekwenda kinyume na sheria zake. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumia neno qarya. Qarya wakati mwingine Mwenyezi Mungu amelitaja mara nyingi neno Qur'an. Mfano katika surati An-Nahl anasema daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan, alipiga mfano Mwenyezi Mungu wa kijiji kilichokuwa na amani na maisha ya raha, yatiha rizquha ragadan min kulli makan. Katika surati Al-A'raf, sura hii tunayoeleza, kuna aya Mwenyezi Mungu anasema was'alil qaryata was'al. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Yusuf, was'alil qarya allati kunna fiha. Ndugu zake Yusuf waliporudi kwa baba yao wakamwambia kwamba mwanao ameiba, sisi hatuna habari, hatukujua kama Binyamin ni mwizi, tungelijua tusingefuatana naye, asingeandamana na sisi, lakini ameiba kwa sababu kulipatikana ushahidi, pishi ya mfalme iko kwenye mzigo wake. Na usije ukachukulia ni zile tabia zetu kukupanga. Was'alil qaryata allati kunna fiha, ukitaka ushahidi waulize, yani uliza kile kijiji tulikuweko, uliza ule mji sisi tulikuwa kule. Hapa Mwenyezi Mungu anasema was'alil qarya, kama kwamba ule mji ni mtu. Alqaryatu la tujib liannaha ghairu aqila, ukiuliza mji huwezi pata jawabu, mji hauzungumzi. Alqarya hiya almabani, mji ni majengo ambayo yamejengwa mahali na kuna watu wanaishi. Sasa unaposema uulize huu mji, was'alil qarya, mji hauwezi zungumza, mji hauna akili, yale majumba hayaelewi chochote, na ukiuliza huwezi pata jawabu. Kwa nini Allah anasema was'alil qarya, uulize huu mji? Hapa ulama wa lugha wanasema hii inaitwa majazu al-aqli, almajazu al-aqli, yani Mwenyezi Mungu hamaanishi ule mji, anakusudia watu wanaoishi pale. Was'al alqaryata ayisal ahla alqarya, waulize wanaoishi kwenye ule, waulize watu wa Misri. Kwa hivyo Allah anasema wa kam min qaryatin ahlaknaha, yani wa kam ahlakna min ahli alqarya, wangapi tulioangamiza watu walikuwa wakiishi katika miji mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fajaahum ba'suna bayatan au hum qailun, walipokaidi amri yetu wakawakanusha mitume, hawakutaka kufuata sheria zetu, jaahum adhabuna, fajaahum ba'suna, ilikuja adhabu yetu. Ulama wa tafsiri wanasema kuna tofauti neno al-adhab na neno al-ba's, ni maneno yanafasirika pamoja. Ba's ni adhab na adhab kadhalika ni hivyo, lakini ulama wa tafsiri wanasema al-ba'su quwwatun mudammira la tuqabalu wala tuqawam. Ba's ni adhabu Mwenyezi Mungu anayoituma kwa nguvu zote, kwa hasira ya Mwenyezi Mungu ambaye hakuna atakaye kabiliana na adhabu hiyo, yani hakuna atakayeweza kujitetea, hakuna atakayepona. Ni adhabu kubwa na nzito. Mathalan, mfano wa ba's ni mfano wa tsunami iliyotokea mwaka wa nyuma, ile tsunami iliyotokea Indonesia. Mmoja katika baadhi ya wanazuoni asema ile tsunami ilitokea kwa muda, yani sekundi za kuhesabu, lakini khallafa 15 malayin mutasharrid, athari yake Karibu watu milioni 15 wote wamepoteza makao yao, majumba yao, makazi yao. Wa 300,000 qatil, na watu 300,000 waliouawa. Yani mara moja, sekundi za kuhesabu, Mwenyezi Mungu alileta ile tsunami, hasira zake. Allah Subhanahu wa Ta'ala, yale maji aliamrisha yakatoka kwenye bahari na hasira zote, hakuna kinachosimama mbele yake, iwe ni nyumba, iwe ni mwanadamu, iwe ni mti. Hata baadhi ya picha zilizoonyeshwa, kuna hata meli iliyokuwa imeegezwa, ilibebwa ikatolewa mbali na bahari, yani iliokotwa mbali kabisa huko. Baada ya athari ile, baada ya ile adhab, ile tsunami kumalizika, zaidi ya watu 300,000 wamepoteza maisha yao, wamekufa, majumba yameharibiwa yote. Karibu watu milioni 15 hawana makazi kwa mara moja. Hatusemi ilifanyika hilo kwa saa, sekundi ambazo za kuhesabu tu. Kwa hivyo baas huwa ni adhabu nzito Mwenyezi Mungu anaituma kwa wale watu. Kwa hivyo anasema ulizeni habari mpate kujua, ili muniogope mimi na muheshimu amri yangu, nililoamrisha mulitekeleze, ambalo silitaki mulifanye muliache. Kuna watu walikuwa wakaidi na wajeuri, fajaahum ba'suna, wakishtukia wamevamiwa na adhabu inayotoka kwetu. Ba'suna bayatan, adhabu iliwajia bayatan ay laylan, ilikuja usiku. Bayatan laylan, wa minhu albaytu li'annahu yubatu fi. Bayatan ni wakati wa usiku, masaa ya usiku, na ndio hapa ikachukuliwa hili neno bayat, neno albayt. Bait ni nyumba mtu anaishi. Kwa nini nyumba iitwe bait? Li'annahu yubatu fi, kwa sababu kila mtu huzunguka usiku urudi nyumbani kwake kupumzika pale. Kwa hivyo Allah anasema fajaahum ba'suna bayatan, ilikuja adhabu yetu bayatan, masaa ya usiku, wakiwa wamelala. Au hum qailun, au wengine imewajia adhabu naharan, wakati wa mchana, wakiwa wamepumzika. Allah subhanahu wa ta'ala asema adhabu yetu ima tuweza ileta usiku, watu wa kwenye usingizi, au wakati wa mchana wa mapumziko, watu wana raha zao. Qailun, neno qailun bimaana naimun, wamelala. Qailun, alqailuna min alqaila wa hiya alqailula. Qala ni mtu amepumzika. Idha ishtadda alharru, wakati jua kali, naona badala ya kutoka apumzike nyumbani, sababu jua ni kali. Na wakati ule kuna usingizi, yani mtu hulala kujipumzisha, ule usingizi unaitwa qailula. Qailula wa hum qailun. Na ulama wanasema qailun ina maana mbili. Qailun, wamelala wakiwa wamepumzika mchana kwa sababu ya jua kali, hawatoki kwenye shughuli zao. Qailun ay istarahu min shiddati alharri wa lam yakun ma'aha naum, hata kama hawakulala wako tu macho na lakini wako majumbani wamepumzika, pia ni sawa maana yake, wa hum qailun. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hapa, Mwenyezi Mungu anao uwezo mkubwa sana kutuletea adhabu nzito kali wakati sisi hatuna habari. Yani qad ta'tina albas walam yakhtur alhalaku ala balina, Mwenyezi Mungu ataleta adhabu wakati hata hudhanii wewe, wakati huna habari. Yani Mwenyezi Mungu ameanza na wakati wa usiku, fajaahum basuna bayatan, adhabu ikawafikia usiku. Allah subhanahu wa ta'ala Ametueleza huu wakati, yani ulama anasema khassa Allahu hadhaini alwaqtain, amechagua Mwenyezi Mungu nyakati hizi mbili kwamba ni wakati huleta adhab. Kwa sababu gani? Liannaha waqtu an-nawmi au istiraha famaji'u al-adhabi fihima afdha'u wa ashad, kwa sababu usiku ni wakati watu wamelala, hawana habari na yatakayotokea, na ule wakati wa mchana wamepumzika majumbani, wengine wamelala. Sasa inapokuja adhabu na wewe uko usingizini, hii adhabu inatisha sana, yaani wewe hujajipanga wala huna habari, kisha ukipata habari mshtuko, pengine ni giza, yaani huna njia ya kujitetea wala kusaidiwa. Mwenyezi Mungu anachagua wakati mgumu kabisa kwa mwanadamu. Mwanadamu akiwa usingizini ghafla amke usiku, kuna lililotokea pale, maarifa yake huwa kidogo sana, hufadhaika, hajui afanye nini. Kwa Mwenyezi Mungu anachagua wakati kama huu. Mwanadamu pengine qad tanawala ta'ama al-isha wa kullu shay'in ala ma yuram yawi ila firashi, amekula chakula chake sapa yake usiku na ana raha zake maskini, mchana umepita vizuri, mwenyewe ana furaha na watoto wake na mkewe, anakwenda kulala, usingizi umembeba, anakoroma. Faj'atan zilzalun yaj'alu almadina aliya almadinati safilaha, ghafla kuna kuja zilzal, ima ni tetemeko la ardhi au pengine jumba liporomoke. Kama tetemeko la ardhi linageuza yale majumba juu chini, yaj'alu aliya almadina safilaha, mtu anafunikwa na lile jumba, atafanya nini wakati huo? Hii ni bas. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hapa anatuzungumzia namna anavyowapatiliza waja wake, anavyowaadhibu wale wajeuri. Wanaleta adhabu ghafla, ala ghirratihim ghafilun, adhabu inawavamia, yabghatuhum baghtatan ghafla, ujeuri wao unamalizika, hawana la kufanya. Na tunapozungumzia adhabu anayoileta Allah kwa wanadamu, huwa kuna aina tofauti, tabiatun kawarith tabiia. Wakati mwingine inakuja janga la kawaida, yani hutokea pengine kama mvua inyeshe, mvua kubwa kweli kweli, kaja mafuriko usiku, watu wamelala, yamevamia majumba, watu wamelala, mafuniko yale majumba na yale maji. Mwanadamu akishtukia maji yamemwingilia ndani ya nyumba, akitoka ndio nje ni mto kabisa, hawezi kuokoa nafsi yake, hawezi kuokoa kilicho chake. Hii ni kadhalika, wakati mwingine ni adhabu. Ama yaweza tokea kama tulivyosema tetemeko la ardhi au hurub ahliya au adhabu Mwenyezi Mungu huileta. Wakati mwingine huleta vita, wale watu Mwenyezi Mungu akawagonganisha wao kwa wao kwa sababu ya maasi yao kumuudhi Mwenyezi Mungu, kukazuka vita vya wao kwa wao, vita kabila hili na kabila lingine, wao wenyewe wakauana, kwa vita vibaya kabisa. Yaani mtu anaweza akawa na jamaa yake jirani tu, kijiji jirani, anaweza akamaliza miezi mitatu hajawaona watu wake, kwa sababu akikanyaga kule na uwao. Vita ambavyo watamalizana wao kwa ni adhabu Mwenyezi Mungu ileta pia. Katika surati Al-An'am aya 68 Allah anasema qul huwa al-qadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum au min tahti arjulikum au yulbisakum shi'an fayudhiqa ba'sakum ba'sa ba'd. Asema Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuileta adhabu min fawqikum, adhabu ikatoka juu mbinguni ikawateremkia nyinyi, ima ni kimondo kaunguza kila kitu, au min tahti arjulikum, au adhabu ikatoka chini ya ardhi. Wakati mwingine tunaona volkano zile hutokea kafagia mji mzima naunguza kila kitu, au kama ni maji yakatoka katika ardhi, mafuriko yakaharibu kila kitu, au yulbisakum shi'an, Au Mwenyezi Mungu akaleta utesi kati yenu nyinyi, kawa na vita havina mkomo, kama tunavyoona katika ardhi leo, nchi ya Syria, Yaman, wapi watu wana vita vya siku zote. Fayudhiqa ba'sakum ba'dha ba'd, ikawa mnauana nyinyi kwa nyinyi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema anayekaidi amri yake ataleta adhabu. Adhabu ile inaweza kuja mchana au umelala au usiku umelala. Faja'u ba'suna bayatan au hum qailun. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba adhabu anaweza kuileta usiku ikawafikia watu wamelala, kama husila liqaumi Lut, na hiyo ilitokea kwa watu wa qaumi Lut. Watu wa qaumi Lut ambao wamepata habari, Jibril aling'oa ile ardhi akapanda nayo mpaka juu, kisha akaigeuza juu chini, akaiachilia ile ardhi. Yani kama mfano kiti ukibebe juu alafu kigeuze. Sasa ardhi imebebwa na Jibril, Jibril peke yake. Jibril alayhi salam, nguvu alizonazo alivyomuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yudammiru al-kauna bi asriha fi thawab. Jibrili ana uwezo peke yake kumaliza hii dunia kwa dakika tu, peke yake, yeye mmoja peke yake. Mwenyezi Mungu alivyomuumba ana mbawa 600. Anapokunjua ubawa wake mmoja, akunjue ubawa upande huu na huu mwingine, lau ingelikuwa aonekana basi utakuwa huoni kingine, unaona mwili wake, unaona hizo mbawa zake. Anafinika anga yote, ana mbawa 600. Na baadhi ya ulama wanasema Jibril alayhi salam, ile miji ilikuwa ikifanya uchafu wa qaumi Lut ilikuwa ni miji 7, tauni 7 zile kubwa, alizibeba na ubawa wake mmoja, ubawa mmoja aling'oa ile ardhi yote kama karatasi kuirarua kwenye kitabu, akabeba ile ardhi akapanda nayo. Kama kuna jabali hapo juu, kuna jumba, kuna ghasia zote, wanadamu na vitu vyote, imebebwa ardhi vile vile ilivyo, na majumba yao na miti iliyokuwekwa katika hiyo sehemu na kila kitu, akapanda nayo mpaka juu. Baadhi ya kauli za ulama wanasema mpaka baadhi ya malaika wa wingu wa kwanza wakawa wanasikia sauti na fujo, kelele za watu. Hii adhabu ilikuja usiku. Alipopanda nayo mpaka mahali Mwenyezi Mungu ametaka, akaigeuza ile ardhi. Bila shaka ikigeuzwa ile ardhi, kinachotangulia ni kile kiko juu yake, si ndivyo? Kwa hiyo mwanadamu ametangulia, alafu ardhi ikaja ikawafunika. Fajaahum ba'suna bayatan, hiyo kazi ilifanyika usiku. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Sayyidina Lut, wa asri bi ahlika biqit'in min al-layl, aliambiwa toka na watu wako, familia yako, biqit'in min al-layl, usiku, katikati ya usiku, yani usiku muda ambao waelekea alfajiri. Lut alayhi salam akatoka na watu wake. Walipobaki wale wanaofanya yale maovu, adhabu ikawafikia. Fajaahum basuna bayatan. Alafu vile vile au hum qailun hasala liqaumi Shuaib, watu wa Shuaib waliangamizwa wakati wa mchana, jua kali, wamepumzika majumbani. Yaani Mwenyezi Mungu anawategea muda ambao wote wanapatikana pale usiku, kila mmoja anarudi maskani yake nyumbani kwake, na wote wametulia, wamekusanyana mahali pamoja vizuri, Mwenyezi wanaleta ile adhabu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, hili ni onyo analitoa kwetu kwamba hiki kitabu nimekiteremsha kwenu na ndani kuna sheria, na nataka mzifuate vizuri hizi sheria, msifanye maskhara na sheria zangu, mkibebe hichi kitabu kwa heshima zote. Lau sivyo mtaanza kukaidi amri za Qur'an, sheria za Qur'an, muziache. Bas subirini yale ambayo yaliwapata wenzenu.
Waadhibu waliotangulia nyuma, na ndivyo itakavyokuwa kwenu. Ndio lengo la Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa anatupa onyo. Na inapokuja adhab, tulikuwa tunasema, wanasema ulama, almasaib ala anwa, misiba inapotokea au adhabu na majanga fulani, kuna hikma yake Mwenyezi Mungu kukusudia pale ndani. Huwa mara mbili, masaibu daf'in wa masaibu rad'i. Masaibu daf'i, Mwenyezi Mungu huleta misiba, akaleta balaa na matatizo mazito, lakini masaibu daf'i ay yadfa'u al-insana ila babi maula, ile msiba au ile balaa au mateso yale yanamsababisha yule mja, yani yanamsukuma, yanamvuta kumleta karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, yanamzidisha ucha Mungu, yani anapata kuona nguvu za Mwenyezi Mungu kweli zilivyo, na anazidi hofu na Allah. Mfano wake masaibu almuttaqin au masaibu alanbiya, ni kama misiba huwapata manabii. Maradhi, mtu anaweza kuugua sana. Manabii kama Nabii Ayub alayhi salam aliugua kitandani miaka 18, miaka 18 mgonjwa. Usione kwamba yani mwanadamu asije akawa na fikra, mtu anapopata balaa basi huyu ni asi, ni mtu mbaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qad takunu almusibatu musibatu daf, yawezekana ule msiba, ile balaa, yule ni mtu mwema sana, ni rafiki mkubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu anataka, arada an yarfa'a darajatahu indahu, Mwenyezi Mungu anataka kumnyanyua zaidi daraja kubwa, Mwenyezi Mungu anataka kumpa rahma zaidi, anataka kumleta karibu zaidi na yeye. Kwa hivyo si kila balaa au msiba ukitokea kwamba una lengo baya, wakati mwingine inakuwa ni khairi. Mfano, ulipotokea tetemeko la ardhi sehemu ya Turki na Syria, ardhi ya Taki kule, watu wamesema mengi, pengine wengine wanasema ni machafu wanayofanya, maasi waliozidisha. La, una uhakika gani? Yawezekana iwe hivyo, yawezekana sivyo. Yawezekana Mwenyezi Mungu katika wale kuna waja wake Mwenyezi Mungu ataka waondoke na kifo kizuri, wafe shuhada, sababu ile kuangukiwa na lile jumba na nini, kifo chake amekufa shahidi, ni moja katika shahada, ni mitihani Mwenyezi Mungu anawapa, na wale waliobakia pia wazidi hofu na Mwenyezi Mungu, wazidi kumheshimu zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale walioponea. Kwa hivyo inawezekana musiba kawa musiba tu balaa. Mathalan, mfano Sayyidina Rasulullah siku ya vita vya Uhud alivunjwa meno yake, alipasuliwa uso wake, alijeruhiwa magoti yake, akavuja damu Mtume, mpaka akawa kuna jabali atakupanda ajifiche na wale maadui, alishindwa kulingana na damu nyingi inayovuja. Sayyidina Ali akainamisha mgongo wake, akakanyaga, akapanda pale. Sasa Mtume alivunjwa meno yake. Wewe utasema ilikuwa ni sababu gani? Sababu ya maovu alikuwa nayo Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii ni msiba tu dafi. Mwenyezi Mungu anataka kumnyanyua daraja bwana, anamzidishia daraja kwake. Alafu mfano Nabii Yusuf alayhi salam amefungwa jela miaka 7. Wewe tukikuuliza anayefungwa jela utasema ni mtu gani? Ha? Si ndivyo? Jela miaka 7, tena ni nabii, yeye mwenyewe ni nabii, babake ni nabii, babu yake nabii, na babu mkubwa nabii Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Aliwahi kutupa kwenye kisima, ndugu zake kumtupa kwenye kisima. Kwa hivyo misiba inakuwa mara mbili, musibatu dafa, alafu kuna musibatu rad'in. Mwenyezi Mungu huleta adhabu ya kuadhibu wale waliomuasi. Mwenyezi Mungu analeta ile balaa, ni hasira zake, anawapanish wale watu kwa sababu walifanya ukaidi na waadhibu. Alqasmu lilmujrimin, na Mwenyezi Mungu anawafagia kabisa na waondoa kabisa duniani, kama mfano qaumi Lut, mfano watu wa Firaun, Jeshi zima lake na mwenyewe aliwaangamiza wote katika bahari. Fahal tara lahum min baqiya. Qaumu Thamud kadhalika vile vile walimalizwa wote. Qaumu Ad walimalizwa wote, kabila zima, Mwenyezi Mungu aliwafagia wote. Kwa hivyo hii ni adhab, musibatu arradi. Mwenyezi Mungu anatoa onyo kwa ulimwengu kwamba atakayefanya kama, atakayekuwa kama hawa, basi atakayempata ni haya. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza hapa kwamba kuna watu walikaidi amri zake wakaadhibiwa, adhabu ilikuja mchana usiku. Alafu Allah anasema fama kana da'wahum idh ja'ahum ba'suna illa an qalu inna kunna dhalimin. Mazungumzo yao na maneno yanayotoka vinywani ilipowafikia adhab hayakuwa yale ya siku zote. Wakati wanalinganiwa na mitume huwatukana wale manabii kwamba huyu ni mwenda azimu, kwamba huyu ni mchawi, huyu ni kadha. Unapompa nasaha anakurudishia majibu ya ufedhuli, kukejeli, kukuona wewe huna maana yoyote. Lakini Allah anasema sasa ilipofika, ilipowadia adhabu, imewashukia ile adhabu, wamebanwa na kile kichapo. Nini walikuwa wakizungumza? Allah anasema hayakuwa maneno yao na maombi yao illa an qalu, ila wanalolisema ni neno la unyonge sana. Wanambembeleza Mwenyezi Mungu na kulia kwake, sema inna kunna dhalimin, ya Rab, sisi kweli tulikuwa tumekosea, sisi tumekosea, inna kunna dhalimin. Wakati adhabu imewafika, i'tarafu bidhunubihim, wanakiri makosa yao, wanamlilia Mwenyezi Mungu tamaan fil khalas, ili wanatarajia Mwenyezi Mungu awahurumie, awaokoe na ile adhabu, Mwenyezi Mungu awasamehe. Lakini msamaha hauombi wakati huo, ni wakati haukubaliwi msamaha wakati huo. Na hapa aya hii, ndugu zangu Waislamu, inatuonyesha ma min insanin ala wajhi al-ard, ma min insanin ala wajhi al-ard, hakuna binadamu yoyote dunia hii anaishi, min ayi dinin au min ayi millatin au min ayi taifatin au madhhabin, awe ni wa dini gani, ana mila gani, ana mwenendo gani, ni kundi gani, illa tankashifu lahu alhaqaiq inda almaut, awe ni mkaidi. Yani hakuna binadamu ambaye alikaidi amri za Mwenyezi Mungu akapuuza na hakuamini anayoambiwa kwamba kuna adhab, lakini kuna siku mambo ataona wazi, yani lile giza litaondoka, macho yake yatafunguka. Wakati wa kifo ataona kila kitu wazi. Allati jaa biha al-anbiya, na ataamini yale waliokuja nayo manabii. Atatamani wakati huo aonane na yule mtumi, apige magoti mbele yake, apige shahada. Lakini wapi, kitu gani kitamsaidia? Mwenyezi Mungu anasema hawa walikuwa wamekaidi amri zake, ilipokuja adhabu wenyewe nafsi zao, inna kunna dhalimin, wanakiri wenyewe, ya Rab, sisi tumekosea, hatukufanya haki tulipo kushirikisha na vitu vingine, tumekukosea kwamba hatukutii amri zako. Wakati huo ndio wanasema. Sasa kila binadamu wakati wa kufa, ikiwa ni kafiri, anakubali Uislamu ndiyo haki, anakubali Qur'ani ndio kitabu cha haki, anatamani wakati ule aamini, angekuwa amesali amefanya ibada, lakini haitamsaidia. Kila aliyekafiri. Na ushahidi upo ndugu zangu Waislamu, aktharu kuffari al-ard Firaun, hakuna kafiri dunia hii aliyemfika Firaun. Kafiri aliyoko yoyote, ukafiri wake una nafuu, ana mambo anayoyafanya maovu, lakini Firauni hakuna anayemfika, kwa sababu yeye alidai hasa kuwa ni Mungu, ana rabbukumul a'la. Allah subhanahu wa ta'ala akampelekea Nabii Musa na Harun, mitume wawili, alipelekewa manabii wawili pamoja. Mwenyezi Mungu akamwambia, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, nendeni mzungumze na yeye vizuri, makini, pole pole, taratibu, Zungumzeni na yeye kwa busara na mumuonyeshe miujiza niliyowapa. Nabii Musa ana miujiza miwili, fimbo yake na mkono wake. Mumueleze kwamba akubali amwabudu Allah, Mungu ni yule aliyomuumba, si yeye. Pengine atazinduka akili yake, atapata fahamu. Wakaenda hao manabii wawili wakamfanyia da'wa Farao, akawa mkali kweli kweli. Akauliza masala ya dharau na kejeli kwa Farao, wewe unasema kuna Mungu alikuumba, Mungu gani huyo? Nabii Musa akaambia aliyeumba mbingu na ardhi, Rabbu samawati wal ard. Kaambia hapana, hakuna Mungu zaidi yangu mimi. Kaambia la, rabbukum wa rabbu abaikum alawwalin, Mola aliyewaumba nyinyi na waliotangulia ndiye aliyetutuma kwako. Firaun akawaambia wale mawaziri wake waliokuweko pale, yani kama huyu ni mtume mmeletewa, Mwenyezi Mungu amewaletea mwendawazimu huyu. Kama ni mtume basi innahu la majnun ursila ilaykum inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. Mwenyezi Mungu amekosa mtu wa kumleta, ametuletea chizi kama huyu. Huyu mwendawazimu, maneno anasema hayaingia akilini, yani maneno yake hayaingia akilini. Nyinyi mnakubali kuna Mungu zaidi yangu? Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi najua hamna mola mwingine ni mimi. Hebu fikiria haya maneno anayosema Nabii Musa majnun. Sayyidina Musa akamuuliza swali, ikiwa mimi nina ukweli na hoja na dalili ya kuonyesha ni mtume, utaamini? Firaun hakujua kama ametegwa mahali. Akamwambia fati biha, muujiza gani utakuwa nao wewe? Musa ninayekujua mimi, nilikulea mimi wewe ndani ya nyumba yangu, muujiza gani utanionyesha? Fati biha in kunta min as-sadiqin, kama ni mkweli. Faalqa Musa asa, Sayyidina Musa akatupa ile fimbo, fa idha hiya thu'banun mubin, fimbo kageuka kawa nyoka, nyoka kubwa kabisa. Yeye mwenyewe Firaun alitishika na yule nyoka. Alafu Nabii Musa akishika fimbo yake karudi vile vile. Wanazaa yada, akaweka mkono wake kwenye nguo yake, kwenye kwapa lake. Fa idha hiya bayda linadhirin, mkono ukawa unang'aa kabisa, mweupe, hauna doa, min ghairi su. Firauni akaangalia, ameona ni mambo hayawezi fanyika na mwanadamu kawaida. Akawageukia watu wake akamwambia, angalieni, Musa amekuja na uchawi. Yeye anasema ni mtumi, kumbe anakuja kututisha sisi na mambo ya uchawi. Nyinyi mnamuonaje huyu? Hawa watu wawili si watu wazuri, wamekuja kututoa katika ardhi yetu ya Misri. Amegeuza ajenda nyingine kabisa. Jamaa zake akamwambia, arji wa akhahu, hebu hao waondoe kwanza, tujadiliane haya masala. Yamekuwa sasa ni masala ya uchawi. Kwa hivyo hawa simamisha kikao, wakae kando kwanza, tujadiliane. Basi walipokaa kikao kando, wale jamaa wakamwambia, bana, usitishwe na Musa, ikiwa amekuja na mbinu ya uchawi, Misri imejaa wachawi kibao, tena waliobobea wa kimataifa kabisa. Kazi iliyoko hapa ni kuwaita wale wachawi waje wapambane na yeye. Achana na Musa na mazungumzo yake. Basi Firaun akaona ni wazo zuri, akawaita akawaambia, bana Musa, mimi niko tayari kupambana na wewe, tutakuletea wenzako kama wewe huwezi tutisha, tupambane kwenye uwanja. Siku gani uko tayari Musa? Na usikimbie. Mau'idan la nukhlifuhu nahnu wala ant, sisi tutakusubiri. Nabii Musa akamwambia sawa, mau'idukum yawmu zina wa an yuhshara an-nasu dhuha. Nabii Musa akamwambia tukutane siku fulani, ilikuwa siku ya sherehe ya kitaifa, huwa ni holiday, hakuna makazi. Akamwambia yaumu zina, alafu siku hiyo mimi napenda iwe parawanja mchana, yani dhuha, iwe saa 4 saa 5 hapo, kila mmoja ajionee mambo vizuri kwenye uwanja. Akamwambia sawa, basi tukutane hapo. Nabii Musa alikuja na ndugu yake Harun, jamahir ardhi ya Misri na Firaun na wachawi wanashangilia timu yao, wale wachawi wenzao, watu wao yani. Walipokuja kwenye uwanja wakamuuliza Musa, unasemaje, tuanze sisi ama ni wewe? Nabii Musa akamwambia bal alqu. Nabii Musa hata hana wasiwasi, akamwambia laanzeni nyinyi, fanyeni mambo yenu nione.
Faalqau hibalahum wa isiyahum, wakatupa fimbo zao, walikuja na fimbo na kamba, basi na wao wakafanya mazingaombwe pale, zile kamba kamba walizotupa zikageuka kuwa vijinyoka kwenye uwanja pale. Mwenyezi Mungu anasema yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, ikawa ni kama nyoka kweli wanatembea. Nabii Musa akawa anaangalia, lakini Nabii Musa kidogo alishangaa, vipi hawa wanaweza tupa fimbo na wao iwe nyoka? Na mimi najua ni muujiza wangu peke yangu, kamba wanageuza na kuwa nyoka. Mwenyezi Mungu akamwambia la takhaf innaka antal a'la. Kama Musa, usibabaike na hawa watu, innama sana'u kaidu sahirin, hawa wanaofanya wanafanya mazingaombwe tu kuwadanganya watu machoni, hamna kitu wanachofanya. Wala yuflihu sahiru haithu ata. Basi Mwenyezi Mungu alipofika wakati akamwambia Musa, sasa wa an alqi asak, sasa tupa fimbo yako. Nabii Musa alipotupa ile fimbo, talqafu ma yafikun, nyoka wa Nabii Musa alikuwa ni mkubwa kweli kweli, na ni nyoka hai, hayatan tas'a. Mwenyezi Mungu hakusema Nabii Musa alipotupa ile fimbo ikawa ni kama nyoka, la, fa idha hiya hayatun, ni nyoka kweli, sio kama nyoka. Wale wametengeneza mfano wa nyoka, ule uchawi wao, lakini fimbo ya Musa inakuwa nyoka kweli na nguvu zake na uhai wake. Yule nyoka akaanza kutafuna wale nyoka wenzake wote, kafagia ule uwanja wote, hakuna kilichobaki. Yule nyoka akabaki farighan fa, amefungua kinywa chake kama kwamba anamtafuta Firaun aliyeleta hawa watu ni nani. Firaun akaona yale mambo hatari. Firauni anajua kwamba ule si uchawi, anaamini, lakini hataki kuachilia ile ngazi, kukubali asarende, itakuwa na yeye ni Mungu, kusarenda hivyo rahisi. Lakini anajua ni nyoka. Alipoona kazi iliyofanyika pale na yule nyoka sasa amebaki bado ana vita, adbara yas'a, Firaun alitimua mbio, anakwenda akimwambia Musa, bana, chukua nyoka wako tuelewane, huyo nyoka wako bana muondoe. Baada ya hapa Firaun hakuamini. Baada ya mapambano ameshindwa, akamwambia watu wake, Musa hata aseme lolote, msigeuze imani yenu, ana rabbukumul a'la, kama yuko Mungu wa Musa mimi ni juu yake, mimi ndio niko top. Allah subhanahu wa ta'ala akamwacha Firaun na uungu wake na kiburi chake. Mwenyezi Mungu alitaka kumuonyesha kwamba mimi nipo na wewe si Mungu, lakini Firaun hakukubali. Mwenyezi Mungu akamwacha Firauni na mambo yake. Ilifika siku Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, watoe Bani Israila Misri, nenda nao ardhul muqaddasa, nenda nao sehemu nyingine. Usiku wakatoka Nabii Musa na Bani Israil. Asubuhi alfajiri ndio wanagundua watu wa Misri kwamba Bani Israila hawako, sababu zile nyumba zao zimefungwa, zimebaki hivyo hivyo, hakuna anayetoka. Na watu walikuwa wanaishi majirani wanajuana. Wakapeleka habari kwa Firaun kwamba Bani Israila Musa amewatorosha. Firaun akakasirika kweli, akakusanya jeshi lake lote, jeshi lake lote, yani amebeba nguvu zake zote kumfuata Musa. Nabii Musa ameenda kule, alipofika mbele ni bahari, hakuna njia. Nabii Musa akaona ni vipi, lakini Mwenyezi Mungu alimuelekeza kule. Bani Israeli akamwambia sasa ni tutapita na wapi? Mara jeshi linaonekana la Farao linakuja. Bani Israeli akamwambia sisi tumekwisha, Farao ametupata hapa. Nabii Musa akamwambia kalla inna ma'i rabbi sayahdin, Mwenyezi Mungu ataniambia tupite wapi, mimi niko na Mwenyezi Mungu, yuko na mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akamwambia anidhrib bi'asaka al-bahr, piga na hiyo fimbo yako bahari. Nabii Musa akapiga ile bahari, fanfalaq, bahari ikajigawa njia 12. Yale mawimbi yale bahari ilisimama wimbi upande huu wimbi lingine, na 12 Bani Israeli wakavuka bahari ile, wakavuka paka upande mwingine. Walipotoka ule upande mwingine, Bani Israeli wote wako salama. Farao amefika na jeshi lake. Sayyidina Musa akili yake na ile hamaki kwamba Farao asije akavuka, akawa anataka kupiga Ile fimbo yake arudie tena apige ile bahari. Mwenyezi Mungu akamwambia watruki albahra rahwan, akamwambia Musa, hapana, hatujakupa amri hiyo, iache bahari tu hivyo hivyo, wewe ushavuka, iache. Nabii Musa akamwambia Rabb, huyu atavuka na jeshi lake. Mwenyezi Mungu akamwambia la, innahum jundul mughraqun, akamwambia lile jeshi lote tunataka kulizamisha hapa ndani, tunawasubiri waingie hapa. Kwa hivyo angalia kazi nitakayoifanya. Bani Israila wakasema Firaun hawezi kufa, hawezi kughariki. Basi akaingia na jeshi lake, Mwenyezi Mungu akawasubiri mpaka wa mwisho wao, wamekuja wako katikati ya bahari. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha ile bahari irudi kawaida. Mwenyezi Mungu hahitaji. Nabii Musa alitumia sababu ile fimbo. Mwenyezi Mungu hahitaji sababu. Nabii Ibrahim alitupwa kwenye moto, aliwaambia moto kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, na moto ukatulia au kuunguza mwili wa Ibrahim. Ile bahari karudi iliyokuwa, ikafinika jeshi lote. Firaun akawa anapigwa na yale mawimbi katikati ya bahari. Sasa imefika wakati wa kifo cha Firaun. Ukafiri aliokuwa nao, unajua nini alichozungumza? Falamma jaahum ba'suna, Mwenyezi Mungu anasema falamma jaahum ba'suna qalu inna kunna dhalimin. Walipoona adhabu, wameshuhudia kifo, wanakiri makosa yao na kubembelezana na Mwenyezi Mungu, kuomba msamaha kwa Allah. Firaun, Mwenyezi Mungu anatuambia hatta idha adrakahu algharaq, alipokuwa anakufa maji, qala amantu, qala amantu, anasema nimeamini, amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil, kwamba huu ulimwengu hauna mola mwingine, ni mmoja peke yake, mola aliyeaminiwa na Bani Israil. Firaun anapiga shahada akiwa ndani ya maji, maskini anakubali inna kunna dhalimin. Tena neno lake la mwisho la kushangaza zaidi asema wa ana minal muslimin, mimi leo nimekubali, nimesarenda kwako Rabb, nimeamini na mimi ni miongoni mwa Waislamu, minal muslimin. Mwenyezi Mungu akamwambia alana waqad asaita qabl, hakuna tauba hiyo hivi sasa, huwezi piga shahada baharini wakati Nabii Musa alikufuata kwenye palace yako kule na ulikataa, tauba hiyo hamna. Kwa hivyo Allah anasema kila aliyemkaidi siku ya kufa anakubali kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Mola wa haki wa kuabudiwa, anakubali. Hata wanaodai kwamba Mungu Yesu ndiye Mungu, wakati roho inatolewa anapiga shahada kila mmoja, kila mmoja akiona kifo sasa anakubali, kama Faraun anakiri mwenyewe kwamba nimefanya makosa kumfanya Isa ni Mungu, wewe ndiye Mungu ya Rabb, lakini hakuna msamaha hapo. Kwa hivyo Allah anasema, anatupa onyo kwamba tusiwe kama hawa. Na Allah anasema fala nasalanna alladhina ursila ilayhim, wale watakaokaidi sheria zangu mimi nitakuja pambana na wao niwaulize. Wala nasalanna almursalin, nitawauliza kila umma kwamba alifika mtumi kwao na walijibu nini. Wala nasalanna almursalin, na wale mitume tutawauliza kama walifika kwao wakafikisha da'wa yangu. Fala naqusanna alayhim biilmin wama kunna ghaibin, na siku ya kiyama kila mmoja tutamweleza moja baada ya nyingine alilolifanya duniani, na hakuna lilotupita sisi, wama kunna ghaibin. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.